Mimi ni mtoto wa pili katika familia ya watoto wanne. Na kakaangu na mdogo wangu wa kike pia na mdogo wangu wa kiume wa mwisho.
Ndio. Ilikuwaje? Maanake tunaamini kwenye mambo haya kukabidhiwa uchawi wanaangaliwaga wale watoto wa kwanza. Sasa ikawaje wewe mtoto wa pili?
Kwa upande wangu bibi yangu mimi mzaa baba, kwa sababu yeye ndio mhusika mkuu. Hapo nimeanza kusema kabla ya swali kuulizwa, kwa sababu uchawi ni nyota.
Ndio.
Yaani nyota yangu ilionekana imeng'aa sana kuliko ya kakaangu kwanza. Na pia kakaangu mimi wa kwanza, kwa sababu mimi ni kwa upande wa mamangu ni Msukuma. Kwa hiyo mimi kakaangu alikabidhiwa kwenye upande wa Kisukuma kabla kukabidhiwa kwenye upande wa Kiao. Ila mimi ndo nikaenda nikakabidhiwa kwenye upande wa Kiao moja kwa moja, kwa sababu bibi alikuwa na lengo na mimi before sijazaliwa.
Hivyo wachawi nyota wanazionea kutoka tumboni? Maana kwa nini unasema wewe nyota yako ilipong'aa? Ni pale ulipozaliwa ndo waliona au kutoka tumboni?
Mungu anasema nalikujua tangu ukiwa tumboni kwa mama yako, lakini sio Mungu peke yake, hata shetani pia anamjua mtu akiwa yuko tumboni. Kwa hiyo wachawi pia anamuona mtoto akiwa yuko tumboni na anampigia hesabu aje kuwa nani. Kwa hiyo kitu kikiwa bado yuko tumboni kinapigiwa mahesabu na kinafanyiwa kafara kabisa, kinapotoka kinakuwa tayari kimeshadhihirishwa kuwa cha mtu fulani.
Kwamba huyu ni wa kwetu huyu.
Ni wa kwetu.
Kwa hiyo kama ni uchawi uchawi, kama ni Mungu Mungu.
Ni Mungu ndio.
Hebu tupe historia yako sasa, ilivyokuwa na mpaka ilivyokuja kushindikana wewe sasa kukabidhiwa hiyo mikoba. Ulianza kutambua ukiwa na umri wa miaka mingapi kwamba hapa sasa mie natakiwa huku nichukue mikoba ya bibi?
Mimi nimetumia kwenye uchawi miaka 16. Yaani toka mwaka wa kwanza mpaka nafikisha miaka 16 ndio nilikuwa nimetumika kwenye uchawi. Lakini nilipofikisha miaka 5 ndio nilipoanza kujitambua mimi nipo kwenye mazingira ya namna hii, kwa sababu mamangu mimi aliibiwa mimi nikiwa niko hospitali. Yaani siku mama mimi nadhariwa mwaka 1998 ndipo nilipoibiwa hospitali na mamangu akakabidhiwa jini. Kwa hiyo mama alikuwa analea jini akiwa na mwaka mmoja mpaka anafikisha miaka 5.
Mama yeye alikuwa hajui
Mamangu alikuwa ajui, lakini yule jini alikuwa ni kobe, lakini kwa muonekano wa mtoto ambaye nilikuwa naonekana ni mimi. Sura ni ya kwangu, si hadithi za kusadikika ya kufikirika, ila ni vitu ambavyo vipo.
yani kwamba za kufikirika.
Kwa mamangu alikuwa ananyonyesha kobe pasipo kujua, mpaka ziwa lake likaja likatoboka. Mimi nafikisha miaka 5 ndipo narudishwa nyumbani, kwa sababu mimi kipindi hicho toka natoka mwaka mmoja mpaka nafikisha miaka 5 nilikuwa naishi kwenye chumba kimoja tu huko Chikundi Masasi, kwa sababu babangu ni mtu wa kusini, ni Mweyao.
Okay, ndio.
Ya, nilikuwa naishi kwenye chumba kimoja. Yaani iko chumba ndo nimeishi mimi kuanzia mwaka mmoja mpaka nafikisha miaka 5, sababu mimi bibi yangu nilikuwa najua ndo baba ndo mama.
Wewe ulikuwa hujui baba yako wala mama yako.
Nilikuwa sijui kabisa, na nilikuwa sijui kama kuna watu tofauti na bibi tu, kwa sababu sikuwahi kumuona mtu tofauti na bibi kutoka mpaka nafikisha miaka 5. Na chakula changu kilikuwa ni maziwa yanayotiwa na damu, ndiko kilikuwa chakula changu.
Damu za nini?
Damu.
Kuku, mbuzi, kondoo.
Damu za watu. Damu za watu. Kwa hiyo nilianza kunywa damu nikiwa bado mdogo, na mpaka nakuwa mpaka nafikisha miaka 16. Kusema kweli nilikuwa sili nyama. Yaani nyama nilikuwa sisikie ladha yake, kwa sababu ladha yake ni ya baridi sana, nyama ya mtu. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kunywa damu. Kinywaji changu kikubwa ilikuwa ni damu tu za watu basi.
Walikuchukuaje pale hospitali? Na ilikuwa ni hospitali gani? Kama mama alikuambia ulizaliwa hospitali gani?
Ndio. Mimi nilizaliwa hospitali ya Buyuni kule Kimbiji, mwaka 1998.
Kimbiji si Kimbiji tunayojua si ipo, sijui Kigamboni kule.
Kimbiji ya ndio hiyo hiyo. Mwisho kule Pemba Mnazi kuna hospitali inaitwa Buyuni. Siku hiyo bibi mwenyewe ndivyo alikuwa ananihadisia nilivyofikisha miaka 5, kwa sababu nilikuwa sijielewi. Alisema mimi wewe nilikuchukua nikiwa bado mdogo. Ananiambia siku hiyo mamangu akiwa anajifungua hospitali kulikuwa na madaktari na manesi. Lakini katika haya madaktari na manesi pembeni na wenyewe walikuwepo, lakini kwa sababu wale watu walikuwa pale hawezi kuwaona kwa sababu walikuwa hawana jicho la kuwaona wale watu. Alikuwepo bibi, alikuwepo na wafuasi wa bibi watatu, kwa ujumla walikuwa wanne.
Ndio.
Walikuwa wamevaa nguo nyeusi wamezunguka kile kitanda cha mama hapo alipokuwa anajifungua.
Anajifungua.
Kwa kipindi hicho hakuna ulinzi wa aina yoyote ile. Watu walikuwa wanajifungua tu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo wenyewe ndio wakaona ni nafasi yao kutekeleza wanalotaka kulitekeleza. Kwa kitendo cha mimi tu kutolewa na daktari, exchange ikatokea pale. Wakanichukua mimi, daktari wakampa mtoto ambaye sio.
Wakampa kobe.
Wakampa kobe.
Mama anapelekewa mtoto.
Mama anapelekewa mtoto lakini kumbe ni kobe.
Dume lako hili, kumbe kobe lako hili.
Kabisa.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mimi bibi ndio akanichukua siku hiyo moja kwa moja mpaka Chikundi. Na kutoka Buyuni nilipozaliwa mpaka kufika Chikundi kwa basi ni masaa 10 mpaka 11. Lakini kitendo cha bibi kutoka Buyuni mpaka Masasi ni kitendo cha dakika 3.
Shwa.
Kasharuka.
Na laiti kama ule usafiri ungekuwa umedhihirishwa, watu ungekuwa tunafika on time kila sehemu.
Usafiri si maana si ni ungo, wacha wanatumia ungo au tunasemaga tu story.
Ni kweli. Ni kweli ni ungo, lakini si ungo kama watu wanavyofikiria ungo.
Si ungo wa kupepetea mchele au ungo wa namna gani?
Hapana, sio ungo huo. Ungo unaendeshwa kwanza kwa kafara, kama gari inavyoendeshwa na mafuta. Ila nitafika huko, ngoja kwanza tuende kwa mtiririko.
Okay, twende hatua kwa hatua, sawa.
Yes. Kwa hiyo nilipofikisha miaka 5, kwa sababu mazingira yote toka mwaka mmoja mpaka miaka 4 nilikuwa nafundishwa, nilikuwa napikwa nije kuwa nani, kwa sababu niliingia pasi na kujua. Kwa hiyo nikaishi yale maisha. Kwa hiyo mpaka nifikisha miaka 4, miaka 5 naweza kucontrol ungo vizuri tu. Naendesha ungo miaka 5.
Ulikuwa dereva wao.
Yaani dereva.
Kwa unampakia bibi.
Nampikia bibi, yani kama mtoto anavyoendeshwa kufundishwa kuendesha baskeli, ndivyo mimi nilikuwa nafundishwa hivyo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa nilipofikisha miaka 5 ndo kafika umri wangu mimi kurudishwa wapi? Nyumbani, kuanza kuyaishi maisha ya kibinadamu, niishi nao hao watu niishi nao na nijue jinsi gani ya kuwaloga, niishi maisha ya kichawi.
Nyumbani.
Kwa sababu lights kama ningeishi kule kule kwenye giza, nisingeweza kuwapata watu ambao wapo kwenye nuru.
Okay.
Kwa hiyo lazima niishi nao kwenye nuru ili mradi uwapeleke wapi? Gizani.
Sawa, huko tutaenda miaka 5 ulivyorudi nyumbani.
Ndio.
Lakini nataka sasa kujua pale tap ulipochukuliwa kutoka hospitali, ndo dakika 3 bibi akafika Buyuni, na ulituambia ulikuwa unaishi kwenye chumba ambacho sasa hicho chumba sasa sijui ulikuwa ni wewe tu ama kuna watoto wengine.
Ndio. Iko chumba nilitengewa mahususi kwa mimi kwa sababu ni mradi mimi ni mrithi wa mikoba ya bibi. Kwa hiyo chumba kilitengwa special kwa ajili ya mimi kuishi iko chumba. Na iko chumba si chumba, lakini iko chumba kiingia ni kama msitu humo ndani. Ukiwa mazingira ya macho kija hivi nje unaweza kuona ni chumba, lakini humo ndani ni msitu. Humo ndani usiku watu wanapiga ngoma, humo ndani usiku watu wanafanya sherehe. Ni kukubwa. Inawezekana ikawa room tu ya kawaida ndogo, unaweza kuona kama mimi kulala, lakini sivyo, ni sehemu kubwa mno.
Kawaida tu kama vyumba tuna vyetu, vyumba vyetu vya kulala. Kama liwanja la mpira hivi.
Kama liwanja, yani ni msitu.
We.
Ndivyo ilivyokuwa.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi msituni tuseme.
Nilikuwa naishi msituni, lakini kwa macho ya kawaida unaona kama ni kama ni chumba.
Lakini ilikuwa ni nyumbani kwa bibi.
Ni nyumbani kwa bibi kabisa.
Bibi na babu yako, au bibi alikuwa anaishi mwenyewe
Bibi alikuwa anaishi na babu, na babu yangu alikuwa ni msaidizi wa padri kabisa. Kwa hiyo babu yangu tuseme kwa msaidizi wa padri kabisa.
kanisani? Du. Sema babu mwenyewe alikuwa hajui kama mke wake ndo mchawi.
Babu alikuwa hajui kabisa, na mpaka anakuja kufa hajui.
Kama mke wake ni mchawi.
Na nilitamani nije nimwambie siku moja, lakini nilishindwa mpaka babu anakufa.
Makuzi yako yalikuwaje sasa ndani ya hiyo miaka 5?
Yaani
Unasema ulikuwa unakunywa damu ndo inachanganywa na maziwa.
ndio. Kwa makuzi yangu kusema kweli, kwa sababu nilikuwa na umbile la kibinadamu, mwili wangu ulianza kuexchange mapema. Niliona macho yangu kama mtu, kwa sababu nilivyofikisha miaka 4 naanza kama kujielewa, kwa sababu nilishapandikizwa kama akili ya kiutu uzima ndani yangu. Kwa hiyo mimi nafikisha miaka 2 tayari nimeshaingiziwa majini mawili ndani.
Ukiwa na miaka 2.
Miaka 2 tayari majini mawili ndani, ambayo naweza nikasema nilitume ile likafanye kazi, inaenda linafanya kazi. Lakini bado hiyo nguvu ya kutuma, kwa sababu ilikuwa ni kama mtoto anaposema darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la kuendelea.
Bwana.
Vile vitu vilikuwa vinawekwa kwangu, vinajazwa mpaka nafikisha miaka 5 ndio nilipoanza kujielewa kidogo, ndio nikarudisha nyuma. Lakini kwenye makuzi nilikuwa naishi ile miaka 5, kusema kweli mwili wangu nilikuwa siuelewi.
Unakumbuka chochote?
Ni kweli nakumbuka kwa haraka haraka, kwa sababu kwenye miguu yangu chini nilikuwa najiona nabadilika na nahisi kama ni nyoka. Yaani kwenye miguu ilikuwa inaungana, naona ni kiwiliwili cha nyoka. Meno yalikuwa yanatoka, kucha zinakuwa zinarefuka za mikono.
Ulikuwa utambai? Maana hapo tunategemea watoto wanatambaa, wanasimama dede de de de.
Ni kweli.
Na ulikuwa unaonekana, watu wengine walikuwa wanakuona kule kwa bibi, yani na bibi alikuwa anaeleza nini kama majirani walikuwa wanakuona kwamba huyu mtoto alikuwa anasema ni mtoto wa nani?
Maisha, kusema ukweli, sikuwahi kutoka nje mpaka nafikisha miaka 5 nakuja kuliona jua. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu wa giza tu, ni kama mfungwa. Yaani nilikuwa ni mtu wa kukaa. Kwa sababu alikuwa anakuja, ni kweli alikuwa ananidisia, ananipakata, anacheza na mimi. Kipindi kile bado ni mchanga, ananilea kichanga, lakini ndani anapandikiza vitu. Kwa sababu kiuhalisia mtoto mchanga kuishi bila mzazi ambaye mzazi anakuwa anadhoofika, ni anadhoofika.
Haiwezekaniki ya.
Lakini kwa sababu bibi alikuwa na dawa mahususi kwa ajili ya kumfanya mtoto awe kama mtu mzima, yani ilikuwa tayari imeshaanza kukubuu mapema. Kwa lugha nyingine
Kwa hiyo una miaka 2 tayari umeingiziwa majini mawili.
tayari shaingizwa majini mawili na nyungu, nilikuwa napikwa nyungu kabisa, kufishwa.
Nyungu hiyo ni nini?
Nyungu ni dawa ambayo inakufanya mtu upevuke mapema.
Ile unafukizwa.
Yani unafukizwa ile, unakuwa unapevuka, yani unakuwa na ujasiri na nguvu ndani yako za kichawi mapema.
ukiwa bado mdogo.
Okay. Mhm.
Naona. Kwa hiyo ndo maisha yalikuwa hayo nikiwa kule kwenye miaka hiyo 5.
Kwa hiyo haukuwa kama mtoto wa kawaida hivi. Te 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 mtoto anadondoka, anatembelea hivi hivi.
Hapana.
Du.
Sikuwa kama mtoto wa kawaida. Bibi ndivyo alivyokuwa ananiambia. Na nikaja kuthibitisha, nilipofikisha miaka 5 nikaja kuthibitisha kweli.
Eh.
Kwa sababu mtu akikuhadisia unaweza usiamini. Kwa sababu kwa kipindi kile akili ilikuwa bado haijapevuka.
Mm.
Lakini kufikisha mtoto miaka 5, kwa sababu tayari ndani yangu ishabandikizwa mizizi ya kiutu uzima. Hapa nilipo mimi sasa hivi na miaka 23, si ndio?
Mm.
Lakini hapa nilipo ningesema bado ningekuwa kule kwenye roho za kishetani, ningekuwa na miaka 90.
We.
Yaani mimi sasa ni mzee wa miaka 90 kwa sababu elimu ambayo ipo kwenye akili yangu sasa na ule mzee mwenye miaka 90.
Mm.
Ndivyo ilivyo.
Ehe.
Kwa hiyo hata kule unawezekana mtu akakaa kanaona nini na miaka 3 sijui 4, kumbe na miaka 10 na.
Mm. Kwa hiyo shughuli zote walizokuwa unazifanya usiku kule ukiwa na huo umri mwaka mmoja mpaka miaka 5 ulikuwa unaziona.
Nilikuwa naziona kama mtoto.
Shughuli gani zilikuwa zinafanyika?
Kule
Na ni kwenye hicho hicho chumba ulikuwa mnahama mkoa kwenda mkoa,
kwanza kwenye miaka yote 5 nimeishi kwenye hicho chumba na shughuli zote zilikuwa zinafanyika kwenye ile chumba. Kwa sababu kwanza kilikuwa ni kipindi cha sherehe cha miaka 3. Yaani miaka 3 ilikuwa ni sherehe tu, kama kuna mgeni mpya amekuja.
ambaye ndo wewe.
Mlisi wa, ndio, ambaye ni mimi, mlisi wa.
Kwa hiyo sherehe ilikuwa inapikwa nini?
Hapo ni nyama tu. Yaani hapo ni nyama, ngoma, damu. Si kitu kingine. Mtu katenda makosa, adhibiwe, sherehe ndio hizo.
Kwa hiyo miaka 3 yote wanakusherehekea wewe.
Nasherehekewa mimi.
Ka
Sababu bibi yangu kule ni mtu mkubwa sana. Sababu kama kile kijiji ni mwenyekiti. Mapato yote kijiji kwanza apitie kwake.
mwenyekiti wa nini wa serikali?
Wa uchawi.
Ah, ehe.
Uchawi. Yaani mwenyekiti wa uchawi. Sababu kwenye uchawi una vitengo na kuna madaraja pia.
Eh?
Na kuna mitihani pia.
Mhm. Vitengo inakuwaje vitengo vyake?
Yaani vitengo manakuwa kuna mawaziri, kuna maraisi, kuna mwenyekiti, kuna madiwani. Yaani kama ilivyokuwa maisha ya kawaida.
Usiniambie.
Kweli, kama maisha ya kawaida jinsi yalivyo.
Kama huku tulivyo tunaona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina rais wake, makamu.
Yaani ya hivyo hivyo. Yaani mazingira yote ya huku ndivyo yapo hata huku.
Eh? Okay. Kwa hiyo ukiwa mwenyekiti na maana wewe ni mtu mkubwa sana eh?
Kwa ukiwa ni mwenyekiti, wewe kwanza ndo mtoa maamuzi wa wachawi wote wa kijiji.
Majukumu yako yanakuwa ni yapi?
Kama leo tunatoka, sawa?
Mhm.
Tuenda kuangusha ngome ya, au tunaenda kufanya uchawi kijiji cha, au tunaenda kufanya uchawi nchi ya, sawa?
Mhm.
Kwanza wachawi wote wa kijiji waanze kwanza kufika kwako, sawa? Wakuombe, sawa? Au wewe kwa sababu wewe ndo mtoa maamuzi wa kwanza. Wewe utoke kwa daraja lako umfuate aliyekuwa juu yako.
Mhm. Mhm.
Sawa? Sasa ukiangalia mimi bibi alianza uchawi akiwa mdogo, akiwa na miaka 7, sababu mama yake bibi, sawa?
Mhm. Mhm.
Mama yake bibi ndo alikuwa mwanga. Sasa lakini mama yake bibi alitaka kutupa uchawi. Alitaka kufa nao. Kwa sababu unajua uchawi wa mwanamke ni analithisha, mwanaume uchawi wake haurithishi.
Mhm.
Yaani mwanamke ndio maana uchawi wa mwanamke ni mbaya kuliko uchawi wa mwanaume. Mwanaume akiwa mchawi anakufa nao.
Mhm.
Ila mwanamke uchawi analithisha, mwanaume uchawi alithishi. Kwa hiyo mama si mama mkubwa, si ndio?
Ndio wewe unamuita mama mkubwa ambaye ni mamake na huyo bibi yako sasa.
Ni mama mkubwa. Ambaye ni bibi yangu.
Eh.
Yule alikuwa ni mchawi. Sasa akataka kufa na ule uchawi.
Mhm.
Lakini kisheria haikuruhusu.
Kisheria haikuruhusu.
Na pia hata bibi yangu mimi sasa alipenda sana mazingira ambayo alikuwa anaishi mama mkubwa.
Mm.
Na alikuwa anajua.
Ah.
Kwa hiyo alidhamiria na akaupenda, ndio maana aliuishi alikuwa na nguvu nyingi sana wakati anauishi ule uchawi.